Kaolewa.
Na nani?
Moja kati ya stori ambayo imezidi kutrendi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii bana, inamhusu Wema Isaac Sepetu, ambapo video kama hizi ambazo tunazitazama hapa zimeweza kusambaa kwa kasi sana, na ifahamike tu kwamba mrembo Wema Sepetu amehusishwa na mambo mengi sana. Kuna mengi ambayo yameweza kuzungumzwa, kukosa mtoto, lakini pia kukosa mwanaume ambaye ataweza kumuoa. Lakini klipu ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni klipu ambazo zinaonyesha ni kama Wema Isaac Sepetu ameweza kufungishwa ndoa, yuko Zanzibar, na kiukweli imeweza kuwa ni story kubwa sana. Nikukumbushe tu pia ni moja kati ya mwanamke ambaye amekutana na mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao walimsema vibaya sana, na unakumbuka pia aliweza kuhusishwa na sakata la yeye kuweza kukata utumbo ili kukonda, na kiukweli umbo la Wema Sepetu liliweza kubadilika kwa kasi kubwa sana, na aliweza kubadilika kwa haraka na watu wakashangazwa na kile ambacho kimeweza kutokea kwa Wema Isaac Sepetu, na umbo lake lilikuwa ni la tofauti sana. Lakini baada ya kuweza kusambaa kwa taarifa hizo za kwamba yeye ameweza kukata utumbo, basi aliweza kupungua. Lakini aliwahi kufunguka na kusema kwamba hakukata utumbo ila alitumia vidonge ili kuweza kupungua. Lakini Waswahili wanakuambia hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Kama ni kweli, basi Wema Isaac Sepetu atakuwa ameingia kwenye ndoa, na kama ameingia kwenye ndoa, ni nani ambaye ameingia naye kwenye ndoa? Je, ni yule rubani ambaye tulikuwa tunamuona akitrendi naye huko Instagram, au ni nani huyu ambaye kwa sasa ameweza kumpa furaha na heshima Wema Isaac Sepetu? Lakini kuna baadhi ya taarifa ambazo bado zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na wengi hawaamini kama ni kweli, kwa sababu tunafahamu huenda inaweza ikawa ni show, huenda inaweza ikawa ni nyimbo, au inaweza ikawa ni movie. Kwa kila kitu watu wamekuwa wakijaribu kukifikiria katika namna nyingine, na hakuna mpaka saizi ambaye ana taarifa kamili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Tumejaribu kupita kwenye peji mbalimbali za udaku, tumekuta Juma Lokole pia ameweza kuposti hii kitu na ni kama anatoa pongezi. Sasa kiukweli bado inawashangaza watu wengi sana, na ndoa ukijaribu kuiangalia mavazi yake ni ya Kihindi Kiislamu, kwa utahisi pia kwamba hii ni ndoa ya Kiislamu, na wengi wanajaribu kutamani kufahamu ikiwa Wema Sepetu basi atakuwa kweli kwenye ndoa. Ni moja kati ya story ambayo imezidi kufuatiliwa na watu wengi sana. Nikukumbushe tu kwamba Wema ni mmoja kati ya warembo ambaye amepitia kwenye mahusiano na watu mbalimbali. Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao pia aliwahi kudate na Wema Isaac Sepetu, na Diamondplatnumz aliweza kupata umaarufu mkubwa sana baada ya kuingia kwenye mahusiano na Wema, na kiukweli Wema aliweza kumpaisha kwa ukubwa zaidi Diamondplatnumz. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Wema aliwahi kudate na Kanumba, na story ambazo zilikuwa nyuma, mama yake na Kanumba alikuwa anampenda sana Wema. Hizo ndio story ambazo zilikuwepo, na mpaka leo hii mama yake na Kanumba anazungumza hayo maneno kwamba Wema alikuwa ni mwanamke bora sana kwa Kanumba na hakuna mwanamke ambaye aliweza kumkubali kama Wema. Huyu ni mama yake na Kanumba ambaye aliendelea kuzungumza haya maneno. Na story ambazo ziko nyuma ni kwamba Wema aliwahi kutoa mimba ya Kanumba. Kwa hiyo ndio sababu ambazo huenda zinasababisha Wema asipate mtoto, na kiukweli ameshazungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye kukosa mtoto, na kuna baadhi ya wanaume pia waliweza kujitokeza na kusema kwamba wanaweza wakampa Wema Isaac mtoto. Kwa hiyo kila mmoja amejaribu kuzungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho anaweza akakifanya kwa Wema, lakini hili ni kubwa sana kwa sababu Wema Isaac Sepetu ameonekana kwenye mavazi ambayo ni mavazi ya harusi, na itakuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki zake ikiwa itakuwa ni harusi kweli, na tunatamani pia iwe harusi kweli kutokana na jinsi ambavyo maisha ya Wema yamekuwa hivyo, kama ambavyo mara nyingi watu wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Na story ambayo pia iliweza kuzungumzwa ni kuhusiana na Wema kuweza kuposti matangazo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mambo yalikuwa ni mengi sana na wengi wakaamini kabisa Wema umaskini umeanza kumnyemelea kutokana na jinsi ambavyo alianza kuiendesha peji yake ya Instagram. Tunafahamu Wema ni mtu mkubwa sana ukipitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni msanii ambaye ana jina kubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia East Africa watu wengi wamekuwa wakimfuatilia na kila mmoja anafahamu kile ambacho Wema aliwahi kukifanya. Tunaelewa kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa akiigiza vizuri sana na amefanya vizuri katika nafasi ambayo warembo wengi wakaingia kwenye tasnia ya uigizaji. Sasa baada ya Wema kuanza kuposti matangazo, Hilo ndio swala ambalo liliweza kuwa linawafanya wasemaji wengi wa Instagram waweze kuzungumza na kumtaka Wema aachane kabisa na masuala ya kuposti matangazo, na kila mmoja aliweza kutoa ushauri wa kuhusiana na kile ambacho Wema anakifanya. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inaonyesha kabisa kwamba jina la Wema Isaac Sepetu ni kubwa sana, na ndio maana akifanya kitu chochote tu watu wengi sana wanakifuatilia na kila mmoja anakizungumza na kinapata comments nyingi, na wengi zaidi wanatamani kumshauri Wema Sepetu afanye jambo fulani au aishi maisha fulani. Umbo la Wema Sepetu liliwauliza watu wengi sana, na wengi sana waliweza kuzungumza kuhusiana na Wema Sepetu kuweza kubadilisha muonekano wake na akakonda. Wengi wamedis sana kuonekana vile kwa Wema, lakini anyway maisha yanaendelea na Wema Isaac Sepetu hajawahi kubadilisha tena kuwa mnene, amebakia pale pale. Na tumeendelea kuona movie zake ambazo zimekuwa zikirushwa kwenye televisheni mbalimbali, hiyo ikionyesha wazi kabisa malengo yake yalikuwa ni yapi. Malengo yalikuwa ni yeye kupungua ili kuweza kufanya movie zake mbalimbali ambazo alikuwa anahitaji kuzifanya. Sasa je, swali linabaki tu, Wema Isaac Sepetu ni kweli kaolewa? Watu wengi wanajiuliza hilo swali na mimi pia najiuliza. Dondosha comment yako hapo chini uniambie kupitia sehemu ya comment. Utakometisha zaidi kama ukisubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter as Bongo.